Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya video bwana hii ya Zuchu alipokuwa akifanyiwa maandalizi na muonekano wake aliyokuwa nao kule Dodoma kwenye miaka 48 ya CCM. So hapa Zuchu alipokuwa akifanyiwa makeup na nini mpaka kupendeza full dress. So yeah, so tuangalie jamani hiyo video
Tumia hii siku nami kumwandaa Zuchu kwa ajili ya kuperform kwenye kuadhimisha miaka 48 ya CCM.
Wapakawa leo na hadithi
Ilibidi kukimbizana na muda, maana muda ulikuwa hautoshi, na superstar ilibidi awe ameshafika kabla Mheshimiwa Rais hajaingia. Zuchu alifanya neutral glam, na huo ndio ulikuwa muonekano wake wa kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Niambie umependa nini kwenye muonekano huu?
ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo rais wangu, ndo rais wa Tanzania. Aiolela, aiolela.
kama ambayo tumetoka kuangalia. Huyu akasema kwamba we ni mzuri sana Zuchu, mashallah, kwa sababu kwamba yes, this is lovely. Yakasema pia kwamba kiukweli mimi nimependa nywele kwa Zuchu, kwa sababu kwamba mashallah, Madam President. Huyu akaja akasema pia kwamba you look so mua. Yakasema kwamba Diana Rose. Yakasema kwamba nice, kwa sababu kwamba Zuhura pendeza sana mashallah my mom. Kwa sababu kwamba Zuchu umependeza sana, pendeza sana wewe umependeza mno. Bele Photo Beles. Yakasema pia kwamba umedamshi, unajua sana Zuchu, mpendeza sana shemeji. Huyu akasema kwamba Dazura, nilikuwa naomba unisaidie, napenda kazi ya saluni ila sina frame na vifaa vya saluni, naomba nisaidie ili ni kuza kipaji changu. Sasa kwamba you look so kwamba anasema kwamba you look like you smell so good. Huyu akasema pia kwamba uzae sasa mshangazi, mshangazi portable. Wanamwambia kwamba Zuchu bwana azae kwa sababu asivi kashakuwa mshangazi. Lakini ndio hivyo, huyu hapa anasema ni mshangazi portable. Kwa sababu kwamba hivyo unajua ya kuwa unaweza ukaagiza bidhaa original kabisa India. Okay. Yakasa kwamba tajiri mpendeza sana, utaratibu wako dada na ukubali. Kwa sababu kwamba always knew I wasn't a Lava Lava fan. Yakasa pia kwamba period of gestation. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba soon Watanganyika tutaanza kuingia Zanzibar bila vitambulisho na mama atajenga daraja kubwa Dar es Salaam Tunguja. Kazi yetu ni kuzidisha maombi kwa Zuu na mai wake. Huyu akaja akasema pia kwamba jana ulipendeza sana jana, juzi ilikuwa ile. Akasema pia kwamba anyway, Zuchu, we love you so much. Zuchu mewaka, Zuhura Queen. Akasema kwamba Zuhura you're so cute. Akasema kwamba cute, akamtagi hapa Zuchu. Akasema kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba moyo wa Diamond Platnumz ni Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko nyuma yako. Akasema kwamba pendeza sana wewe. Huyu akasema kwamba you look so nice with this hairstyle. Kwa sababu kwamba da Zuchu, kwa nini hujibugu watu jamani? Akasema kwamba this is the Zuchu I wanted to see. Akasema pia kwamba umependeza sana, naomba mrudiane na Diamond. Huyu akaja akasema kwamba look at her beautiful African lady. Huyu akaja akasema pia kwamba my artist kazuri kenyewe, so beautiful, hair beauty extra, my favorite star. Zuchu, bora haujajitia hasara, umejishonea zako kitambaa cha satin. Yakasema kwamba roho ya Khadija Kopa, Mungu akulinde, mtoto mzuri mashallah. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema cute. Yakasema kwamba wewe ni mzuri sana Lovely sister. Anasema kwamba Zuchu wa sasa sio Zuchu wa zamani. Yakasema kwamba mama Simba. Yakasema kwamba da Zuchu. Anasema kwamba please, Zuchu. Anasema kwamba come back, you look so class. So come back wapi tena? Kwa sababu kwamba anasemaje, kadoro yako ni hasira na kujisahau, wewe ni star mkubwa. Kiukweli wewe na Diamond Platnumz mnaendana sana kabisa. Hiyo akaunti yako usije kuwa una mabosi wawili. Anasema kwamba hayo ya kwenye filamu ni maigizo, yasikuumize, punguza kisilani. Sasa sijui huyu, by the way ujumbe wake huu mimi nimeusoma hapa mwanzo, anasema kwamba kadoro yako ni hasira. Maana yake hapa ni nini? Kadoro yako ni hasira na kujisahau, wewe ni star mkubwa. Kiukweli wewe na Diamond Platnumz mnaendana sana kabisa. Hiyo akaunti yako usije ukawa una mabosi wawili. Hayo ya kwenye filamu ni maigizo, yasikuumize kichwa, punguza kisirani. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba hivi hujijui tu kwamba hivi hujijui tu Zuchu, kwa nini auteseke? Mungu kakupa kipaji, kakupa akili, kakupa pesa. Una bidii, fanya kazi, uwe na jeuri kama kina Beyonce kwa Jay-Z. Yani chako ni chako na sio chako ni cha wote, chao ni chao. So huyu hapa anamwambia kwamba Zuchu anatakiwa afanye kazi kwa bidii, awe na jeuri kama kina Beyonce kwa Jay-Z, kwamba awe na kitu chake ni chake na sio chake ni chao, chao ni chao. Yakasema pia kwamba mashallah, anasema kwamba my favorite superstar, you look so beautiful.